Wa kufikia asitengwe. Unaweza ukamlelea vizuri yule mtoto ambaye hukumzaa wewe akaja kukufaa kuliko yule uliomzaa wewe, na historia imetuonyesha kwamba hawa watoto huwa ni werevu na wenye kuelewa maisha zaidi, kwa sababu amelelewa pale katika mazingira ambayo yeye anajua kabisa yule si mzazi wake. Kwa hiyo anakuwa na adabu ya kupitiliza. Ukiwa ndani ya nyumba ile, usikubali watoto wako wakamtenga yule, huyu sio mama yenu. Likemee sana hilo. Aishi pale akifahamu kwamba wewe ndiyo mama. Kisha kwa asilimia kubwa watoto waliolelewa namna ile vizuri huja kuwafaa wale waliowalea kuliko wale watoto wa kuzaa. Hakikisha kwamba unakaa nao vizuri. Huyu ni mwanao, umeletewa bure bure, mtunze, mbebe, na kesho atakuenzi kama mwanao. Hilo ni moja, lakini la pili, huyo ni ndugu wa watoto wako. Kwa vyovyote vile huwezi ukatenganisha huo udugu. Hakikisha basi unamlea vizuri ndugu ya watoto wako, kaa naye vizuri. Yule ni kaka yao au ni dada yao, wanashare baba au wanashare mama. Kwa hivyo hili nilitaka vile vile tulielewe sana, kwa sababu katika majumba yetu ni jambo ambalo lipo sana.